Khairukum li ahlihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulizungumza kuhusu hadithi hii ya Mtume isemayo, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake. Tukasema hadithi hii inatupa mwongozo kuhusu umuhimu wa familia kuwa ni kigezo na kipimo cha wema na ubora wa mtu au ubaya na uovu wa mtu, kwa sababu familia ndiyo taasisi ya kwanza na ndiyo jamii ya kwanza ambayo anaishi binadamu. Kwa hivyo familia ndiyo ambayo inaweza kuibua na kutambua sifa halisi za mtu. Jamii nje haiwezi kumfahamu mtu kuliko vile ambavyo wana familia wanavyomfahamu. Na mtu akiwa nje ya familia anaweza kuigiza, anaweza kupretend tabia, lakini anapokuwa nyumbani anaishi katika maisha yake kihalisia. Unapoalikwa mahala kula au unapokwenda hotelini kula, namna unavyokula utakuwa unatizama sana kwamba watu wanakuangaliaje, watakutafsiri vipi. Kwa hivyo unaweza kula katika namna ambayo si namna yako halisi ya ulaji, lakini pale nyumbani unapokaa na familia yako na ndugu zako na watoto wako, unakula kihalisia vile unavyokula wewe. Kama ni mtu mwenye pupa katika ulaji, kama ni mtu anayekula katika mazingira machafu kwa namna ambayo haivutii, lile halitoonekana nje ya familia. Kwa hivyo kipimo ni maisha yako katika familia na wala si nje ya familia. Ule uzuri wako ndani ya familia utaonekana nje, unaweza kufasirika nje. Kwa hivyo tunaanzia ndani kujenga tabia na maadili ili nje vile vile yawe mazuri, kwa sababu yale ya kuigiza ya nje huwa hayadumu. Ni haraka sana jamii inaweza kugundua ule uhalisia wako. Na kwa kuwa tabia zina athari nzuri au mbaya, nzuri zikiwa ni tabia nzuri kwa yule mtendaji mwenyewe na jamii inamzunguka, au zina athari mbaya zikiwa ni tabia mbaya, umetenda kitu kibaya, athari mbaya kwa yule mtendaji na wale wanaomzunguka, kwa sababu anaishi na jamii. Kwa hivyo tabia ya kupretend, kufanya maigizo kuwa umefanya jambo zuri, kwamba wewe ni mkweli, lile tendo litaonekana, lakini zile athari hazitaonekana, hautopata ile athari. Kwa hivyo mtu mwenye husda anapoonyesha kwamba hana husda, yale maumivu ya ndani anayapata hayawezi kuondoka, ile athari haiwezi kuondoka kwa kupretend, itaondoka kwa kule kufanya kitu hasa. Ile athari kijamii haitaondoka vile vile. Kwa hivyo ile shari ya hasidi, wa min sharri hasidin, itakuwepo tu. Sasa tuliahidi katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba katika kipindi hiki tutaanza kuzungumza kuhusu familia, na hasa kwa kuwa tumekubaliana kwa mujibu wa maelezo mbalimbali tuliyoyaona ya wataalamu wa kisekula, lakini vile vile kwa mujibu wa maelezo ya Mtume ambaye Mtume sallallahu alaihi wa ali ndiye dira kwetu, ndiyo mwongozo katika haya tunayoyazungumza, na hawa wengine wanatusindikiza tu katika safari hiyo ya Mtume. Wakisema hikma tunaipokea, wakisema yasiyokuwa hikma tunaikataa au tunayakataa. Sasa familia tumeona kwamba ndiyo primary agent of socialization, iko responsible kwa kiasi kikubwa sana katika kumodify behavior, katika kuinfluence behavior za mtu, katika kushawishi tabia. Ina mchango mkubwa kuliko hiyo nature waliosema, kuliko fitra, kwa sababu tuliona kuna tofauti baina ya fitra na nature waisemayo, japokuwa kuna maeneo ya kukutana. Kwa hivyo hawezi Muislamu kusema kwamba ikiwa tunakubaliana kwamba kuna fitra, maana yake ni kwamba kuna fatalism, kuna jabria. Kwa sababu tumesema kama ni jabria basi ni jabria ya kheri, kwa sababu fitra maana yake ni ilhamu ya kutambua mema na maovu, ni kule kupenda mema na kuchukia maovu, ni kule kumtambua Mungu, ambapo kupenda na mema na kuchukia maovu ni matokeo ya kumtambua Mungu, na hiyo ndio maana ya fitra. Kwa hivyo kama ni kutenzwa nguvu, ni kutenzwa nguvu katika hilo, na Mungu atakulipa kwa kufanya mema, na yeye anakusindikiza katika mema. Sasa family ina nafasi kubwa sana katika masala ya tabia njema, katika masala ya maadili. Lakini tukasema kwamba binadamu kote duniani wanatofautiana kitamaduni. Kuna mambo ambayo kila jamii kwake ni standard za behavior, ni viwango vya kwamba hii ni tabia njema. Wana value zinazotofautiana na wengine. Maana ya value ni ile namna ya kulitambua jambo kwamba ni jema au ni ovu, ni jambo zuri au ni baya, ndio value. Norms ni vile viwango. Sasa si kila binadamu wana viwango sawa, bali kila binadamu ana maeneo ambayo anakubaliana na wenzake, ambazo ni culture ambazo binadamu wote wanakubaliana, lakini kuna maeneo ambayo tunatofautiana, yaani hatuna utamaduni wa aina moja. Ndio tukasema sisi kama Waafrika na makabila yetu yote tuna tofauti. Mila za Kipare si za Kichaga, wala si za Kirangi, wala si za mathalan za Kipemba, lakini kuna mambo tunaokubaliana: masala ya kuoa, masala ya kuvaa nguo, masala ya kuwa na lugha, masala ya kujenga familia. Lakini hiyo familia pia kuna mambo tunakubaliana, kuna mambo ambayo hatukubaliani. Kwa hivyo hatuwezi kuepuka suala la utamaduni. Utamaduni ni kitu ambacho kila watu wana utamaduni wao, lakini kuna maeneo tunaokubaliana vile vile kwamba sote ni utamaduni ambao ni cross cultural similarities, kwamba ni culture ambazo kila jamii inazo. Sasa leo hii duniani kuna lugha zaidi ya idadi ya nchi zilizokuwepo duniani, kwa sababu nchi kama moja Tanzania ina zaidi ya lugha 120. Kwa hivyo kuna lugha zaidi ya idadi ya nchi, na tukisema lugha tunasema tuna maana ya tofauti za tamaduni, kwa sababu lugha ndiyo elementi kubwa ya utamaduni, ndio kiashiria kikubwa cha utamaduni wa watu. Sasa dunia, na hasa tukitizama dhana ya utandawazi, globalization, ambayo inahitaji kuzungumzwa kwa mapana na tufahamu Uislamu una mtazamo gani kuhusu dhana ya utandawazi, utaona kwamba inakusudia kutupeleka katika utamaduni mmoja, na tatizo na si tatizo kuwa na utamaduni mmoja, si tatizo wala Uislamu na zile world religion zote zinakubaliana juu ya dhana ya utandawazi.
Utandawazi kama utandawazi ni kuleta watu pamoja katika nyanja zote za kimaisha, kiutamaduni, kisiasa, kiuchumi, na haya ndiyo yale ambayo Uislamu unapigania. Ndio utaona tuna lugha moja sisi duniani kote kama Waislamu, tuna lugha ya ibada. Tukifunga ndoa zetu, tukiswali, tukiita watu katika sala. Hii ni dhana, ni maana globalization. Yani globally tuna utamaduni mmoja na tunatakiwa tutangaze utamaduni mmoja. Kwa hivyo hatukanushi dhana ya utandawazi kama Waislamu, na ndio maana tuna kitu kinachoitwa tablighi au da'wa. Nini maana ya da'wa? Ina maana kwamba ni kuhakikisha walimwengu wanakuwa na utamaduni mmoja wa Kiislamu, wanakuwa na siasa moja ya Kiislamu, wanakuwa na uchumi mmoja wa Kiislamu unaokataa riba na vinginevyo. Kwa hivyo tuishi mazingira ya aina moja, lakini zile traditional religion hazina tabia ya kiglobalization. Mpare hafanyi tablighi ili Mpemba na yeye awe Mpare, hafanyi hilo, bali anamtenga na kumwekea mipaka. Na zamani kabla ya kukua kwa dhana ya globalization ilikuwa hata kuoleana, kuozeshana halipo, kwamba huyu hawezi kuoa kwetu kwa sababu si mwenzetu. Kwa wenzangu wa Arusha na Wamasai, ukitaka kuingia kwao uoe, wanakupa vile vile na jina la ukoo wao, wanakubatiza. Unaingia katika ukoo fulani kama Mole Laiza, unatambulika sasa wewe ni ukoo fulani, japo hukuzaliwa katika ukoo ule, ili wakuingize ile assimilation ipatikane, uwe ni sehemu katika dini yao, katika tamaduni zao, katika jadi zao, ufate zile taratibu na hatimaye uwe ni mmoja katika wao. Ili mradi kuna tofauti za kitamaduni. Na ulimwengu katika globalization una malengo ya kutupeleka katika aina fulani ya tamaduni, utamaduni mmoja. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo la globalization, bali tuna tatizo la yule anayedominate, yule mwenye status na power, anatutaka tuwe katika muundo wake. Hilo ndio tatizo. Ndio maana baadhi ya wataalamu wanasema kwamba tumepita katika hatua mbalimbali, tumefikia sasa katika hatua ya globalization ambayo ni highest stage of imperialism. Kwa hivyo globalization tuliokuwa nayo ina rangi ya imperialism. Tulitoka jana katika industrial revolution kwenye stage za capitalism, tukaenda mbele zaidi katika imperialism. Imperialism ikatuletea ukoloni, kwa sababu watu walikuwa wanakwenda beyond mipaka yao kutafuta resources na kudominate watu wengine. Tuko katika new colonialism, tumekwenda far zaidi, tuko katika globalization ambayo ni chombo, ni tool ya kuweza kudominate ulimwengu, uwe na utamaduni wa aina moja, uwe na mtazamo wa aina moja. Sasa Uislamu haukatai, unaamini, bali nature ya Uislamu ni umma, kupigania umma. Sisi ni umma, tunatakiwa tuwemo ulimwenguni kote, tuishi maisha ya aina moja, tueneze fikra na tamaduni zetu za uadilifu na akhlaqi. Hiyo ndio globalization. Sasa ukienda wewe China ni Muislamu, huna haja ya kutafuta Waislamu. Muundo wa majengo ya Kiislamu yatakufunza kwamba huu ni msikiti. Makaburi ya Waislamu yatakuonyesha kibla ni kipi. Sote tunaelekea upande mmoja. Adhana ya Mchina itakuita na wewe na utafahamu kwa ile lugha. Angeadhini Kichina usingeenda wewe. Wewe Mpare unaweza kuswali China maamuma na Mchina ndio imamu, kwa sababu kuna lugha ya maelewano ambayo ni lugha ya Kiislamu, lugha ya Kiarabu. Mtafanya ibada hiyo, lakini dini nyingine kila watu wana lugha yao ya ibada. Kwa hivyo utaswali na utafanya ibada zako zote kama ambavyo unazifanya ukiwa Upareni, kama ambavyo unazifanya ukiwa Pemba pale, kama ambavyo unazifanya popote ulimwenguni, kwa sababu ya ile dhana ya globalization katika Uislamu. Kwa hiyo tunaambiwa tutangaze Uislamu, watu wote wawe na maisha na style ya maisha ya Kiislamu. Tutumie nyenzo zote kuwafikia walimwengu, lakini kwa namna hiyo hiyo tunayofanya vile vile imperialistic countries, nchi za kibeberu zinatumia fursa ya utandawazi kufanya uchumi wa dunia wote uwe mmoja, siasa ya dunia yote iwe moja, watu wote wawe na demokrasia ya vyama vingi, sio demokrasia tu, ya vyama vingi. Na kama huna demokrasia hiyo hawakuelewi, unless otherwise wawe na maslahi mengine yanayozidi maslahi yanayoweza kupatikana kupitia demokrasia, kama kule tunavyoona kule Saudia na nchi nyingine, Bahrain na nchi nyingine. Hawatopigania demokrasia ya vyama vingi katika nchi hizo. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na siasa moja, tuwe na uchumi wa soko huria, uchumi wa soko, na tufungue mipaka yetu kwa foreign investors, kwa maana ya kwamba tuwafungulie milango waweze kuja kuchukua resources. Tuwe na staili ya mavazi ambayo ni staili yao, ili tukikubali ile waweze kutuuzia nguo. Kwa hivyo ikiwa wewe unaendelea na shuka lako, ni Mwarusha, ni Mmasai, unaendelea kuvaa mashuka yao, wao watapata wapi soko? Kama mashuka haya kizazi hadi kizazi mnayatengeneza nyie, lakini pia wakiweza kulitengeneza shuka zuri kuliko la kwenu, wakakuuzia shuka lile la kwako unaoling'ang'ania, pia watafanya, kwa sababu umewafungulia milango. Kwa hivyo tunatakiwa tuvae kama wao, kwa sababu kuvaa kama wao ni kuruhusu lile soko lao kuingia kwetu. Tukisha adapt ule utamaduni, ina maana tutanunua vile, tutakuwa ni wateja wa yale mavazi, tutakuwa ni wateja wa ule utamaduni. Sasa haya ndiyo malengo ya utandawazi tuliokuwa nao. Kwa hivyo tatizo ni yale malengo. Uchumi wa dunia ukiwa ni mmoja, Marekani akienda chafya, Tanzania inashikwa na homa kwa sababu ya ile globalization. Kwa hivyo ikiwa uchumi wao utatetereka kidogo tu, kidogo tu, sisi tutapata maumivu zaidi kuliko wao. Hali yetu itakuwa mbaya zaidi kuliko wao. Ndio yale yasemwao, wakienda chafya sisi tunapata homa kabisa. Sasa katika hali kama hiyo, nchi zetu zinazoendelea zinakosa status na power kwa sababu zitakuwa dominated economically, watakuwa wametawaliwa kiuchumi. Kwa hivyo baada ya kuwa wewe unadhana tegemezi, unahitajia usaidiwe, huwezi ukawa huru kutangaza utamaduni wako, na utamaduni hautokuwa na nafasi zaidi, ile dini yako haitokuwa na nafasi, na inatafsiriwa na hizi taaluma tunazozisoma. Vile vile taaluma yako haitokuwa na nafasi na haitotambulikana, haifikii wala kumit zile demandi za kimataifa za kiglobalization. Tuna kitu kinaitwa university, inatokana na neno universal, ndio huu ulimwengu. Kwa hivyo ni taaluma ambayo unaisoma katika level ya kimataifa, na moja katika maana ya globalization ni internationalization, universalization, kufanya vitu vyote kuwa ni vya kimataifa. Lakini niambie wewe shekhe ambaye masha Allah unavyoifahamu sarf, unaifahamu nahau, unaifahamu balagha, unaifahamu al-adab, umesoma literature, yani labda tuseme kwa Kiarabu umesoma, kwa Kiingereza grammar umeisoma vizuri, literature umeisoma vizuri, vitu vyote hivi umevisoma kwa namna ambayo masha Allah, mubtada khabar, lakini una shahada gani wewe? Dunia inakutambua vipi? Haikutambui kwamba una ilmu. Huwezi ukaenda wewe kufundisha mahala katika chuo. Shekhe yoyote mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, lugha inayobeba mafunzo ya asili ya Kiislamu, hawezi kwenda katika university inayofundisha lugha ikiwemo ya Kiarabu, akaajiriwa kama mwalimu, japokuwa wale maprofesa wanafaa kuwa wanafunzi wake katika hiyo lugha, lakini hawawezi. Kwa nini? Hatambuliki. Sasa kama kina Plato, kina Aristotle na wengine ndio walioanzisha kanuni za lugha kusema kiima, kiarifu, mubtada, khabar. Kusoma mimi Kiswahili kiima na kiarifu na namna ya uchanganuzi wa sentensi na kusoma sarufi ya Kiswahili, nikaweza kulichanganua neno anakwenda, mzizi wa neno ni nini, viambishi vya mwisho ni nini, na viambishi awali ni vipi, kiambishi hichi kina maana gani, wakati au nini au mahala, virejeshi mbalimbali. Hiyo ni taaluma ya sarufi. Lakini huyu anayezungumza sarf, akazungumza idghamu, tasghir, sijui nisba na vingine, kwa nini yeye asiwe mtaalamu? Ndiyo maana ya domination. Sasa hiyo globalization inakufanya wewe ufikie mahala uone kwamba kumwambia mke wako ninakupenda, jambo hilo, neno hilo ninakupenda, ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi kasema kwamba mume anapomwambia mke ninakupenda, jambo hilo halitoki, neno hilo halitoki katika moyo wake. Sasa wewe hata kama hujui Kiingereza, lakini hii hali tuliokuwa nayo inakufanya uamini kwamba I love you ni nzito na ina maana zaidi kuliko ninakupenda, kuliko uhibbuki. Kwa hivyo I love you na ninakupenda, ipi ni nzito? Sasa leo hii shekhe anangojea yeye, manake akiwa katika kijiji, mwenyekiti na mtendaji ni wakubwa kuliko shekhe. Kwa hivyo sisi tumezoea kusikia shekhe kaitwa na mwenyekiti, lakini hatujazoea kusikia mwenyekiti kaitwa na shekhe. Balozi ni mkubwa kuliko shekhe. Kisa ni kwamba ulimwengu unaamini kwamba hajasoma. Utamaduni huu unatengenezwa, unakuwa, unakita katika jamii. Kwa hivyo Uislamu haupingi dhana za globalization, lakini ile heshima ya Uislamu ndio iwe mbele, ndio isukumwe mbele. Sasa hivi ni heshima ya nchi za kibepari, lugha yao ndio ina heshima zaidi. Kwa hivyo lugha ya kimataifa ni lugha ya Kiingereza, na watu wanaotaka kukua wanajali sana lugha yao. Ukienda China utasoma Kichina, utajifunza Kichina, utakuwa ni daktari asiyejua Kiingereza. Kwa hivyo Mtanzania anaamini kwamba ili uwe daktari lazima ujue Kiingereza vizuri. Wanaweza kushuku daktari wako ukiwa ni daktari unazungumza Kiarabu. Daktari lakini anazungumza Kiarabu, hajui Kiingereza. Lakini nenda katika baadhi ya nchi za Kiarabu kama Syria. Syria ni nchi iliyoishi katika mazingira ya kujitegemea zaidi kuliko nchi nyingi za Kiarabu, na hasa kwa sababu ilikuwa ikiamini tangu mwanzo fikra za ishtirakia, social, usosialisti na ukomunisti kwa kipindi kirefu cha Rais Hafidh al-Assad. Kwa hivyo waliweza kujitegemea kuliko nchi nyingi za Kiarabu. Nenda Cuba ukaone madaktari na namna wanavyojitegemea. Pengine hajui Kiingereza. Madaktari wengi wa Syria hawajui Kiingereza sawa sawa, lakini dawa ziko zilizozalishwa Syria, taban ni kabla ya haya mapambano na vurugu zinazoendelea kule. Sasa katika hali kama hiyo tunajifunza sisi kwamba dunia inatofautiana kitamaduni. Ndio tunataka tujue familia ina maana gani. Dunia inatofautiana kitamaduni na inatambulisha taarifi, definition ya family ni tofauti. Na tatizo tulokuwa nalo ni kwamba tumo katika wakati ambao kila mtu anataka utamaduni wake uenee kwa wengine duniani. Kwa hivyo zile civilization na historia ya civilization, wa Persian, wa Irani wanataka utamaduni wao uenee duniani.
Watu wazungumze Kifursi, wasome dini Kifursi wale. Waarabu japokuwa ni wazembe na uzembe waliokuwa nao, lakini pia na wenyewe wanaona fakhri, wanatosheka tu kwamba kuna Uislamu na Qur'ani imeenea kila mahala. Taban kuna literature ya Kiarabu na kuna literature ya Kiislamu, na Uislamu umeleta mapinduzi katika utamaduni wa Kiarabu. Na si kila Mwarabu ni Muislamu, kuna Waarabu si Waislamu. Kwa hivyo kuna Uarabu na Uislamu. Lakini tuko katika competition duniani ya kuexpose na kuestablish na kueneza tamaduni za kila jamii ziweze kuenea ulimwenguni. Watu wanauza tamaduni zao. Lakini yule mwenye uchumi, mwenye nguvu zaidi, ana nafasi zaidi ya kueneza utamaduni wake. Na ndio inafikia mahala ile dhana ya familia ni nini, inakuwa ni dhana kwa mujibu wa vile wanavyoona wakubwa. Ndio tutakavyoona tutakapozungumza miundo ya familia. Kwa hivyo leo hii mwanaume na mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana, inaitwa kuwa ni familia pia. Sasa wewe ambaye huna utamaduni huo, unatakiwa na wewe utambue kwamba kuna lesbian family, wanawake ambao wanafanya musahaka, wameoana na wakiishi pamoja na ile eti ni familia. Unatakiwa utambue, ukubali, la sivyo utanyimwa misaada ya kiuchumi. Hilo ndio tatizo, kwamba kutumia mabavu, nguvu na ile stata uliokuwa nayo, ile power uliokuwa nayo, kuwafanya wengine wawe ni wanyonge watakaofuata kibubusa utamaduni wako. Kwa hivyo hizi definition na taarifu zina maana sana. Tunapoambiwa familia ni ipi, miundo ya familia ni ipi, kuna maana sana. Kwa mfano adoptation, uhusiano uliopatikana kwa adoptation, atabanni. Walimwengu wanamuita mtu huyo ni memba wa familia, ni mwanafamilia. Ukichukua mtoto ukamlea, mtoto wa kufikia kama wanavyosema, anatizama kwamba ni familia, sehemu katika familia. Tabaan Kiislamu anatakiwa uishi naye kama sehemu katika familia, lakini sio sehemu katika familia. Na huo ndio ukweli. Na tumezungumza habari ya tabia na fitra, kwamba Uislamu ni dini fitra, kwa sababu kumfanya ni sehemu katika familia rasmi, kuna mambo yatakaoleta athari baadaye. Kuna masala ya mirathi, kurithi, lazima arithi ikiwa ni sehemu katika familia. Lakini atakapopata haki zote kama binadamu wa familia, lakini pale ambapo panahusu familia hasa kama mirathi, yeye ndo ataingia tuka katika wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin. Mungu anasema farzuquhum, mpeni chochote, lakini kwa ihsani, si kwa sababu na yeye anastahiki. Huwezi ukapigana wewe na kufanya maandamano hujapewa kwa sababu ulilelewa katika familia ile, hapana. Lakini Uislamu unatutaka tuishi naye vizuri kama Mtume alivyoishi na kina Zaidi vizuri, kiasi kwamba afikie yule mtoto uliomlea anapotakiwa na familia yake akatae kwenda kwenye familia yake, apende yale mahusiano mazuri na malezi uliomlea, ili familia ijifunze kwamba kulea mtoto vizuri kuna mjenga awe na mapenzi zaidi. Sasa familia inajengwa katika Uislamu na watu wenye mahusiano aidha ya kindoa, kwamba watu wameoana, au mahusiano ya damu, kwamba ni watu ndugu wanaishi pamoja, lakini lazima pawepo na majukumu rasmi ndani ya familia, majukumu ya kimalezi, majukumu ambayo tutayaona yamebadilika katika jamii zisizokuwa za Kiislamu kwa sababu ya mazingira na dhana ya kibepari. Lazima familia ili iwe familia pawepo na ubebaji wa majukumu kwa wale memba wa familia.
Arrijalu qawwamuna ala nisaa walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Kuna haki na wajibu, kuna wajibu na haki kwa mke na mume, kwa mwanaume na mwanamke. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Hapa aya hii inamaanisha rights na responsibilities, kwamba kama ilivyokuwa kwa mume vile vile kwa mke. Kwa hivyo wawili watakaokaa bila ndoa, hata wakazaa, hata familia zao zikabariki lile jambo, wakawa na uhusiano wa kindoa, wakapata mpaka wajukuu, ile si familia, hata kama ulimwengu utaiita kuwa ni familia, kwa sababu haitufikishi katika malengo ya familia. Familia ilipoitwa kuwa ni familia ni kwa sababu kuna malengo ya kifamilia. Sasa lakini utaona katika miundo mbalimbali ya familia kuna a cohabiting family, familia ya watu waliokaa pamoja bila ndoa, wakazaa, wakalea, wakafanya majukumu mengine kama vile mume na mke, pengine na jamii ikatambua kwamba ni mume na mke. Lakini hii familia inayotambulishwa, Uislamu unasema si familia. Hao ni watu tu wanakaa kihuni, lakini hawaishi maisha ya kifamilia. Na kwa maana hiyo ni nini? Ina maana kwamba familia ya watu wanaoishi kinyumba, hawakuoana. Nasema familia si familia Kiislamu. Ina maana kwamba haiwezi ikaproduce memba wazuri wa familia, haiwezi ikatufikisha katika yale malengo yanayokusudiwa ya kuwepo familia. Malengo yote unayoyafahamu ambayo baadhi tutayaeleza haiwezi kupatikana juu ya aina hiyo. Kwa hivyo Kiislamu hiyo si family. Katika ulimwengu unaoitwa kuwa umeendelea, wanatambua hawa watu kwa sababu wameridhiana kwa kigezo cha haki za binadamu. Hatuna namna ya kukataa hayo mahusiano. Kwa nini tuyakatae? Binadamu yuko huru, free will, ana uhuru wa kuamua namna ya kuishi, na ndio utamaduni tunaotakiwa tutangaziwe sisi. Tunapozungumza globalization na faida zake, tusidanganyane. Faida za globalization ikiwa maana yake ni kueneza utamaduni wa kimagharibi, na ndo tutaona katika masala ya feminism, kupigania haki za wanawake duniani, masala ya gender issues, gender equality, tutaona tutakapojua kumzungumza mwanamke na tabia zinazohitajika mwanamke kama dada, mwanamke kama binti, mwanamke kama mke, mwanamke kama mama na kuendelea. Tutaona kwamba lengo ni kuhakikisha ulimwengu unakuwa na utamaduni mmoja, kuhakikisha ulimwengu una miwani ya rangi moja. Kwa hivyo tunatakiwa tutambue wazinifu wanaoishi miaka nenda rudi na kuzaa na kujukuu kwamba wanajenga familia. Ili tuende wapi? Sababu familia ina malengo. Ndio tukasema kwamba tuna tamaduni tofauti, tunauziwa tamaduni, tunagaiwa bure hizi tamaduni, lakini hakuna bure isiyokuwa na thamani. Bure huwa ni ghali, lazima itatuathiri sana katika maisha yetu na katika dini yetu. Kwa hiyo miundo ya familia ni mingi. Katika miundo maarufu ni miwili, nuclear family na extended family. Nuclear family ni familia ndogo ambayo ni msingi wa familia, baba, mama na mtoto au watoto. Au hata kama hakuna mtoto au watoto, lakini kuna kukutana watu wawili wanaishi pamoja kindoa, au wana mtoto au zaidi ya mtoto, lakini hawa tu hujenga familia inayojulikana kama nuclear family. Uislamu, tabia ya familia yake na muundo wa familia ya Kiislamu ni extended family. Utaona katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, familia zao sana ni nuclear family. Haya mambo hayaji accidentally, ni mambo yanayotokana na staili ya maisha, yanayotokana na akhlaqi kwa lugha nyingine, kwa sababu tuko katika darsa za akhlaqi, tuko katika masala ya maadili na tabia njema. Tabia na akhlaqi Ndizo zinazotengeneza aina ya familia. Kwa hivyo kuwepo na ile limitation katika interaction katika jamii ndiyo inayofanya familia iwe kubwa au ndogo. Ukienda Marekani ukikuta extended family ni za wazungu wachache au Wamarekani weusi. Wamarekani weusi wengi bado wana extended family. Sasa extended family ni ile familia kubwa, inaweza ikawa ina baba, mama, mtoto au watoto na wajukuu, shangazi, wajomba, wote wanaweza kuwa ndani. Na hiyo ndio familia ya Kiislamu. Na wenyewe wanasema kwamba kwa sababu wanapeana huduma mbalimbali, bibi anaweza kuwepo ndani ya familia na akafanya kazi za kulea na kuwafunza wajukuu na akawa ni rafiki wa wajukuu. Ndio utamaduni wetu wa Kiafrika kwamba bibi na babu ni marafiki wa watoto, bali ni wanabeba majina ya watoto, wanachangia na kusaidia kulea, kutoa miongozo pindi ambapo baba ambaye hana experience, hana uzoefu wa bibi na babu, anapokwenda kombo kimalezi, wanamshape, wanamodify zile behavior zake kwa sababu wanaishi pamoja. Kuna mambo ambayo wajomba wanaweza kuyafanya, shangazi wanaweza kuyafanya, mama na baba hawawezi. Na ndivyo tulivyojengeka sisi Kiafrika. Kwa hivyo binti anapokuwa anakabidhiwa shangazi yake akae naye faragha, ile haya, lile pazia linakuwa halipo. Shangazi ni rafiki ya binti, anaweza kumwambia kwa uwazi, ile mipaka ya haya hamna. Mjomba anaweza kukaa na kijana mtoto wa dada yake, wakazungumza mambo ya ndani. Vile vile babu anaweza kuzungumza mambo ya ndani, kama tutakavyoona influence ya mambo ya sex. Na tunaposema sex tusifahamu ile maana tunayoifahamu. Maana ya sex kisosiolojia ni zile tofauti za kijinsia baina ya mwanaume na mwanamke. Hiyo ndo maana yake, sio hiyo maana ulioielewa wewe. Sasa babu ana nafasi ya kuzungumza mambo ya ndani bila haya na mjukuu wake kuliko kuzungumza na mtoto wake ambaye ni baba ya yule mjukuu. Anaweza kuzungumza mambo ya ndani. Na experience mimi ya babu yangu akizungumza na mimi vitu ambavyo baba zangu hawawezi kuzungumza naye, vya kirafiki, vya mambo ya ndani, lakini anavizungumza kwa uhuru kwa sababu ni babu. Kwa hivyo Uislamu una extended family kwa maana ya kwamba kuna kuleana, kujenga familia. Lazima tuifahamu family kwa mtazamo wa Kiislamu ili tuje kuzungumza masala ya kuinfluence behavior. Kwa hivyo ina maana kwamba kutengeneza tabia katika familia ambayo ni nuclear kuko very limited kuliko katika familia ambayo ni extended, kwa sababu walimu wake wengi wana collective effort kumwelekeza mtu zaidi, na pale anapokosea mmoja mwingine anaweza kumuongoza. Sasa maana ya ndoa katika Uislamu si kukubaliana mwanaume na mwanamke tu wakakubaliana, lakini ndoa ni kuunganisha pande mbili. Upande wa ukweni vile vile unakuwa umeunganishwa. Ndio maana Mtume ameizungumza sana familia. Familia ni muhimu kwa maana hiyo kwamba sasa unapooana na mwenzako, yule mama mkwe na baba mkwe, kwa mume na kwa mke, huwa pia ni baba yako na ni mama yako, ni baba yake na ni mama yake. Bali katika tamaduni tulizojifunza ni kwamba mke anapoona kwamba hawezi kustahamili maadili ya mumewe na amejitahidi ameshindwa, hakimbii kwenda kwao kwa wazazi wake kama ilivyokuwa sasa hivi, bali huenda kwa mkwe wake akasema, mimi sirudi kwa mume wangu mpaka iwe hivi na hivi na hivi. Ile familia ya wakwe zake ndiyo wa kwanza kujua matatizo, na pindi anapotoroka kwa mumewe akaenda kwao, huulizwa kwamba umeshamwambia baba yako, kwa maana baba mkwe wako, wanajua hawajui? Haya, nenda huko, hatukutaki hapa.
Nenda huko, tulisha kukabidhi kwao kwa sababu ya extended family, nenda kwao, rudi kwao. Lakini ukimwona baba binti yake anatoroka kwa mumewe, ni mkimbizi, anakimbia, anarudi kwa baba yake, baba anampokea, ujue ni mwanzo wa kuharibikiwa. Si baba mzuri huyo. Lazima ajue umeondokaje, hujapewa ruksa. Na kama umeondoka, imebidi uondoke, pakwenda ni kule tulipokuoza kwa baba yako kule ambaye ni mkweo, kwa sababu tayari tulikabidhi, si hatukukabidhi sisi kwa mumeo, tulikukabidhi kwa familia. Tuna mahala pa kwenda mambo yakiharibika sisi, ukifanyiwa lolote tuna mahala utakwenda. Na ndiyo maana posa haikuletwa kwako, ililetwa kwetu, na majibu hatukutoa kwa yule aliyekuja anayetaka kukuoa, tulitoa kwa wale wazee. Sasa masala ya leo na utamaduni ni mkishakutana mkakubaliana, wazazi wanapewa tu taarifa wakitaka washiriki, wasipotaka wasishiriki. Wakija katika ndoa wanakaa tu kama midoli na sanamu pale kwamba wazazi, lakini shughuli zote haziwahusu, ni midoli tu ya kupiga nayo picha. Sasa lazima tuielewe familia ya Kiislamu ili tuje kuzungumza huo mchango wa familia katika masala ya maadili. Na muundo wa familia una athari kubwa katika masala ya kutengeneza au kuharibu. Kwa hivyo tunajenga familia. Watoto wakizaliwa ni gundi inaunganisha pande mbili. Mke unaweza ukamwacha, lakini huwezi ukampa talaka mtoto wako kwamba asiwe mtoto wako tena, kwa sababu na huyu mtoto hukumzaa peke yako. Kwa hivyo kaunganisha koo mbili, familia mbili. Hata watu wakiachana ataendelea kuwa ni kiungo. Na ndio utaona kwamba watu wengi walioachana mahusiano yameendelea ya kibinadamu kwa sababu wana kiungo cha watoto. Na wanaoachana kwa wema, wale watoto huunganisha wazazi umri wao wote. Binti anamwambia mama yake, pengine analelewa na mama yake, kwamba nimepata mume, na umemwambia baba yako, haya nenda rasmi ukazungumze na baba yako, japo nimekulea mimi, wa kutoa ruksa ni baba yako. Wanaendelea kuwa kujenga yale mahusiano mazuri. Wala tansaul fadla bainakum, msisahau ihsani na wema baina yenu. Tatizo la binadamu ni kwamba wakishaachana yale mema yote, walipikiana chakula, walikula pamoja, walipasiana nguo, walifuliana nguo, walipeana zawadi, walicheka pamoja, walipeana furaha, kwa maana ya kwamba waliishi kwa utulivu, kila mmoja alikamilisha utulivu wa mwenzake. Yale yote yanasahulika kana kwamba hawakufanyiana ihsani. Sasa hayo tutafikia wakati wake, tutayazungumza kwa kina. Sasa familia ina miundo tofauti, lakini muundo wenye nafasi kubwa katika Uislamu ni huo wa extended family kama tulivyosema. Tutaendelea katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah kuelezea baadhi ya miundo ya familia kabla hatujaanza kuizungumza familia na mchango wake. Kwa hivyo nitapenda kukomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام.